Ndugu mtazamaji wa mkanda huu, kama unavyoona tupo katika moja ya mahema, tuko katika eneo la Mina hili alhamdulillah. Na kama unavyoona kuna mahujaji mbalimbali wa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii wamo ndani ya hema hili wakiwa wameambatana na kundi hili la Zamzam, na alhamdulillah kuna viongozi wa Zamzam. Alhamdulillah tutaongea na mmoja wa viongozi waandamizi katika kundi hili ambaye ni Sheikh Othman Maalim, naye tutamuuliza maswali mawili matatu atueleze kwa nini tuko hapa na hali ikoje pia ya mahujaji wa Kitanzania kwa ujumla kupitia mahujaji alionao katika taasisi ya Zamzam na nini kitakachofuata baada ya hapa inshallah. Sheikh Othman Maalim, karibu utueleze.
Asante, shukran. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kama ulivyokwisha kutangulia kwamba hapa sisi ni mahujaji kutoka Tanzania na tuko wengi hapa na zipo taasisi mbalimbali hapa katika hema. Ni hema la taasisi ya Zamzam, na mimi ni mmoja katika walioandamana na kundi hili la Zamzam, na sasa hivi tuko katika viwanja vya Mina, na tuko katika viwanja vya Mina tamhidan kwa ajili ya kuelekea Arafat kesho, kuitekeleza ile nguzo kuu miongoni mwa nguzo za haji ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwamba tuchukue kutoka kwake, kwa sababu ni muhimu sana hizi ibada zifanywe kwa mujibu wa ibada na mafunzo aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam, Sheikh, waweza kutueleza kwa ufupi tu ni mambo gani ambayo yanatakiwa hujaji ayafanye akiwa katika viwanja hivi vya Mina, na si vibaya ukatudokeza nini baada ya kutoka hapa Mina tutaelekea wapi na patakuwa na matendo gani ama kipi anatakiwa hujaji afanye akiwa Mina, na baada ya hapo tutaelekea Arafa na nini kitakachojiri Arafa, kisha Muzdalifa na kisha kurudi hapa kuelekea Jamarat. Kwa hiyo nadhani Sheikh, ni wakati wako kutueleza kidogo ili watu watakaokuwa wakiangalia mkanda huu waweze kupata angalau picha ya hija, nini maana ya hija na matendo gani yanafanyika, ili kutia hamasa na watu waelewe hija akiwa angali katika fikra.
Ulama wanatuambia kwa ufupi sana, alhajju huwa firarun min ghumumi dunya ila rihabillah. Yani hija maana yake ni kuzikimbia ghamu, hamu, majekejeke ya kibinadamu na watu na kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa Mwenyezi Mungu ndipo tunapopata utulivu wetu. Allah anasema fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo utakuta kwamba mambo ni mabaya kwa watu kwa sababu watu wanamkimbia Mwenyezi Mungu badala ya kumkimbilia Jalla Jalaluhu. Na moja katika matendo ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu ni kuja haji. Na hapa sisi tuko katika kiwanja kitukufu kwa sababu Mina ni haram bado tuko katika haram Makka. Isipokuwa tukienda Arafat tutakuwa tumetoka katika mipaka ya haram. Kwa hiyo bado hapa Mina tuko katika ardhi ya haram, na hapa ni mahala ambapo Sayyidina Ibrahim ndipo alipokuja kumchinja yule mwanawe Ismail alayhima salam katika maeneo ya Jamarat, na ambapo sisi tutafanya kitendo hicho siku ya kesho kutwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia kuna pahala ambapo Mtume alitangaza kwamba Masjid al-Khaif hapo jirani na Mina, msikiti, kuna msikiti unaitwa Al-Khaif, salla fi hadha al-masjid 70 nabiyan, wamesali katika msikiti huo zaidi ya mitume 70. Na mitume ilikuwa wakija wakirudi wakifanya haji kama mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya haji. Kwa hiyo leo sisi tupo hapa, tumekuja, ni sunna kuja hapa kwa siku ya leo, tunalala hapa, tunasali rakaa mbili mbili kila rakaa nne za sala ya dhuhuri na alasiri, kisha isha vile vile tutasali rakaa mbili, magharibi kama zilivyo na asubuhi kama zilivyo. Asubuhi tutaondoka, tutaendelea katika viwanja vya Arafat. Ibada ya hapa ni kumtaja tu Mwenyezi Mungu na kuleta talbia na kuleta dua mbalimbali na kujikumbusha matendo aliyoyafanya Sayyidina Ibrahim na historia nzima, kwa sababu hija vitendo vingi vinatokana na familia hii, kutoka sa'i baina Safa wal Marwa, kitendo alichokifanya Mama Hajar, kuja kupiga jamarat, kitendo alichokifanya Sayyidina Ibrahim, kitendo cha tawaf, kitendo zote hivi ni familia moja ambayo tumeambiwa sisi kioo chetu ni pale, wa idh bitala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun Qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalim. Hivi vitendo vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwagiza Ibrahim avifanye na alivifanya, na sisi tunafanya kwa sababu ni sunna ya baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tutatoka hapa tutakwenda Arafat, na Arafat ndiyo mahala pakubwa sana katika nguzo za haji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairu du'ain du'au yaumi Arafah laysa min yawmin akthar ma yu'tiqu Allah fihi abdan min yaumi Arafa. Nasema dua bora, hakuna siku ya kuombwa dua bora kama siku ya Arafa, na hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha huru waja wake na moto kama siku ya Arafa. Na hiyo siku hiyo Mtume anasema innahu la yadnu, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu zaidi, anasogea hasa karibu na waja wake. Alafu anasema kuambia malaika, haulai ibadi, angalieni waja wangu, madha arada haulai, wanataka nini? Jauni shu'than ghubran, wamekuja wamechafuka, nywele matimtim, yarjuna rahmati wa yakhshawna adhabi, wanataka rehma zangu, wanaogopa adhabu yangu. Ushhidukum, anawaambia malaika, na wafanya nyinyi ndio mashahidi, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe makosa yao. Ndo pale watu mahujaji wanaondoka wakiwa maghfurina lahum. Ndio maana Mtume anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yauma waladathu ummu, atakayehiji asikosee kwa uchafu wa tupu yake au uchafu unaotokana na mdomo wake, atarudi kama alivyozaliwa kutokamana na usafi atakaoupata. Tukishatoka Mina tutakuja Jamarat. Mina tunachokifanya, Arafat tunachokifanya ni nini? Tutasali jamu taqdim adhuhuri pamoja na alasiri, yani biadhanin wa iqamatain. Taadhiniwa adhan moja, kutakimiwa adhuhuri, watu watasali rakaa mbili, kisha kutakimiwa tena, tasaliwa alasiri, jamu taqdim. Tutakuwa hatuna tena ibada ya kusali mpaka maghrib. Tena maghrib yenyewe tutakuja tutaisali jamu taakhir katika viwanja vya Muzdalifa, yani wakati tunapokuwa tuko katika Mash'ar al-Haram, kwa sababu Allah anasema wa idha afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda al-mash'ar al-haram. Pale tunasali maghrib pamoja na isha jamu taakhir. Tutalala pale kwa sababu kulala ni wajib. Mtu atakayeacha kulala pale kuna damu ambayo ataitoa kwa sababu ni wajib kulala Mina, kafara. Kwa hiyo tutalala pale, kuamka tutaelekea katika Jamarat kwenda kupiga Jamratul Aqaba, na hii itakuwa siku ya Idi ambayo ndiyo ulama wanaita Alhajjul Akbar. Imeitwa Alhajjul Akbar kwa sababu nashatat au activities za haj huwa vingi sana kwa siku ile.
Naam.
Maanake huwa haji anapiga jamra, anachinja, ananyoa, anafanya tawafu ifadha, vyote hivi kwa siku ile moja, na anaweza akaakhirisha.
Naam.
Na ni vizuri kufuatiliza kwa kupiga jamra, alafu kupiga kuchinja, alafu kunyoa. Wanachuoni wameweka herufi zinaitwa ranhat, yani ramye, nahar, halq, tawaf. Hivi ndivyo walivyofanya Mtume, yani kupiga shetani au kama wanavyosema kupiga jamarat, alafu kuchinja ndio inayofuata, alafu kunyoa, alafu kutufu, ranhat. Na hapo ukifanya matatu haya, au wengine ulama wanasema ukiyafanya mawili tu utapata tahalluli ndogo, unaweza ukavua nguo zako, lakini tahalluli kubwa itakuwa bado mpaka utakapofanya tawaful ifadha. Na baada ya hapo utarudi kulala Mina ayamu tashriq zile. Hii ni wajib sasa kuja kulala hapa, ni wajibun min wajibati alhajj. Arafat ni ruknun min arkani alhajj,
Naam.
alwuqufu biarafa. Lakini pia alwuqufu biarafa min tului alfajr ila ghurubi shamsi ni wajib min wajibati alhajj. Ile kupatikana kule kuanzia asubuhi mpaka jua likazama ni wajib.
Naam. Wajib.
Ile kuwepo pale ni nguzo, lakini kuwepo kuanzia asubuhi mpaka jua likizama ni wajib.
Wahid.
Ukija zako kulala Muzdalifa ni wajib, kupiga jamara ni wajib.
Wajib.
Na kuna baadhi ya ulama wanasema kunyoa ni nguzo, lakini wengine wanasema vile vile ni katika wajibati alhajj. Ala kulli hal, hivi vitu ukivifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufutia dhambi zako na utarudi kwenu kama ulivyozaliwa na mama.
Naam. Nadhani tumestafidi watazamaji wa mkanda huu kama mnavyoona. Alhamdulillah tuna mashehe wengi katika viwanja hivi, na alhamdulillah tumebahatika kuzungumza na Sheikh Othman Maalim, na na imani watazamaji wa mkanda huu mmefaidika, na nadhani mmepata hamasa ya kuweza kujikusanya Kwa mujibu wa maelezo ya shekhe kwamba pana haja kubwa ya watu kufanya ibada hii japo mara moja, ambapo ni wajibu ama ndio ibada.
Nimalizie kitu kidogo.
Naam, Sheikh.
Hija ni katika nguzo ambayo ukubwa wake imekusanya nguzo zote tano za Uislamu.
Naam.
Hija peke yake, ile nguzo ya hija peke yake imekusanya sala, imekusanya zaka, imekusanya saum, imekusanya haji. Hizi nguzo zote imekusanya na saum. Yaani ndani ya hija kuna shahada, nguzo ya kwanza.
Naam. Naam.
Ndani ya hija kuna sala, ndani ya hija kuna saum, ndani ya hija kuna zaka, ndani ya hija kuna hija.
Naam.
Kwa hiyo nguzo zote za Uislamu tano utazipata ndani ya nguzo moja ya hija.
Tano ndani ya hija.
Vipi? Ile talbia ndo tauhidi ile, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika la, ndo tauhidi yenyewe, kiini cha tauhidi kwamba Allah hana mshirika.
Allahumma la.
Hii ndo nguzo ya kwanza kabisa katika Uislamu, kwamba antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Naam. Rasulullah.
Na zipo tahlil la ilaha illa Allah, utazipiga sana, Muhammadur rasulullah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukiwa kule na sala tumesali. Unaona sala kama hizi na usali kama alivyosali Mtume rakaa mbili mbili hapa, ni sala imo ndani, ni nguzo hii katika nguzo za Uislamu, imo ndani ya haji. Saum zimo katika mambo ya hija, ndio maana pale asema wa atimul hajja wal umrata lillah fa in usirtum famastaysara min al hajj wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hajju mahilla faman kana minkum maridan aw bihi adha min ra'sihi fafidyatun min siyamin au sadaqatin au nusuk. Saumu imo ndani.
Dhahir dhahir.
Faman tamatta'a bil umrati ila al hajj famastaysara min al hajj faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'tum tilka asharatun kamila. Saumu imo ndani ya zaka. Zaka ni nini? Ile infaq. Ndio maana mara unatoa fidia, mara unalisha it'am. Manake katika mahdhurati yale ambayo ukija ukiyafanya unaambiwa uchague kati ya kufunga siku tatu au kuwalisha maskini sita au kuchinja. Kwa hiyo infaq imo, na ndio maana umeitafsiri ndio sadaka au zaka. Na unaona haji mara nyingine anawasaidia wenzake, mara nyingine anatoa zaka, anatoa sadaka, anamsaidia asiyejiweza. Zote hizi ni katika ibada ya mali. Na ibada ya mwisho ni hija, ndio unahiji katika hija. Kwa hiyo hii ni nguzo kubwa sana. Wale ambao wanaiona ni nguzo ndogo wanakosa faida kubwa sana.
Asante sana Sheikh.
Alhamdulillah.
Sijui una wito gani kwa Waislamu wote duniani kuhusiana na masuala ya nguzo hii ya ibada ya hija?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Arafa alisema maneno mazito sana. Leo hayo maneno tunayaona ndiyo yanayoisumbua dunia. Mtume alisema khutba refu sana, lakini kuna neno alilosema akasema, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirudi baada mimi kuondoka mkawa ni makafiri, nyinyi kwa nyinyi mnauana, mnakatana shingo, mnapigana. Na hivi ndivyo zilivyo sasa dola za Kiislamu, kila pahala watu wanauana, damu inamwagwa, kila kitu, fitna kubwa.
Naam. Naam.
Aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam yapo. Ni wajibu wetu sasa kurudi katika kitabu chetu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kuishi kwa amani kwa kufuata, kwa sababu hizi ndo nuru mbili ambazo tukizikamata tutaishi katika salama na amani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Naam. Alhamdulillah.
Barakallahu wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan bikum.
Shekhe, tunaomba ujitambulishe ili tupate baraka zako leo.
Mimi naitwa Atik Rashid.
Naam.
Nimekuja na mahujaji wa Tanzania na nimefarijika sana kwa sababu na miaka kama 15 sijawahi kuja haji.
Ndio. Naam. Sawa.
Tulikuwa sisi ni watu ambao tulioanza kwenye makundi mengine, haya makundi mapya ndio tulianza wakati wa Balukta, na walillahi alhamdu sasa hivi makundi yako mengi, lakini yote yanafanya kazi kwa pamoja na yanashirikiana.